Let me tell you people, you will die. Kill us, but you will also die. We will all die. Just kill us. Najua hakuna venye mnaweza kuwa mnaua tu Wajaluo. Human beings are many, but ni Luos tu ndio wanakufa. Na ni Luos again ndio wanasema 10 bila break. Mtu akikukosea, you have house of laws. Peleka yeye kwa koti. But unamuua kwa nini? You don't have right to take a life. Only God has right to take a life. Cause yeye ndiye anatupea hiyo maisha. Baba ya Albert analia. Baba ya Albert analia kwa uchungu. The parents is crying with a lot of pain. Hakuna mtu anashughulika. Hii ni ujinga gani? Then mtu tu aniambie tu Ruto 10 bila break kweli? 10 bila break. How comes DCI anashika mtu, then they are alleging that huyo mtu amejigonga kwa wall hadi akakufa? Was he mad? Did he make any crime? And why could he kill himself? But yeye mmepata kama si feel vizuri. Mumepata kama si feel vizuri. Me, I fear nothing. Those death ziko hapo, kifo ziko hapo. Usiogope kifo. Kifo iko hapo na itakupata wherever you are. Hata uingie ndani ya choo, kifo ikishakuja imekuja. Let us die. Let death be our friend. Wacha tukufe. But at last ukikufa utakuwa judged. Ni nini ulifanya? Mungu alikupea maisha, ulifanya nini na hiyo maisha yako? Kuua watu, kuliberate watu ama kusaidia watu? The judgment day, the judgment time is coming, whereby all of us will be judged accordingly, according to what you have done, according to the space you are. Watu watakuwa judged. Watu watakuwa judged. Sasa mtu uwe tu, mujamaliza, mkuje wengine muue, mkuje wengine muue. I'm feeling very sad, deeply sad. If a young man, a poor young man who had big dreams to change his father's life, his life is being taken like that. Then the people who has taken his life is this government. Tell me, who will do that investigation? I just want you to tell me who will do that investigation. If the government himself is the one conlied on this person's death, who will do investigation? Hakuna, hakuna. Robert, don't rest in peace.